Za saizi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, nimekuja na somo jingine, namna ya kuondoa au namna ya kuongeza space au kuondoa uzito katika simu yako. Mara nyingi simu zetu zimekuwa tukizitumia zinajaa, na wengi wanaamua sana sana aidha kudelete vitu, na wakati mwingine mtu anadelete vitu lakini bado space haiongezeki, mtu anaamua kuformat simu. Sasa leo nitakupa trick moja au mbili ambazo zitakusaidia usiwe na format simu kila wakati kwa sababu ya kujaa kwa simu. Trick namba moja, kwanza lazima ujue kwa nini simu inajaa. Katika uchunguzi wangu kuangalia matumizi ya simu, niligundua kwamba tatizo la kwanza ambalo linasababisha simu kujaa ni zile junk file au update za program za kwenye simu. Maana yake nini? Unapokuwa unatumia zile program za simu, kuna wakati una update. Maana unapo update ya program fulani, tafsiri yake ni kwamba unakuwa unaweka toleo jipya la hiyo program, na wakati huo lile toleo la zamani linakuwa linabakia. Kwa baadhi ya simu unapofanya update huwaga inajifuta automatic ile ya zamani inatoka na ingia mpya, lakini kwa simu nyingi huwaga ile ya zamani haijifuti, ila isipokuwa faili zima linakupolipa ni da faili, yani sehemu ya faili ile la zamani na jipya zote inakuwa imejiunga humo humo. Hiyo ni sababu moja hapo. Kwa sababu moja hapo ya kufanya simu zinajaa ni hizo update. Sasa nitakuonyesha namna gani ya kuondoa hizo old update kwa ajili ya kuruhusu space katika simu. Sababu ya pili ambayo nimeiona kwa hizi simu janja au smartphone mara nyingi ni hizi WhatsApp. Kwa mara nyingi WhatsApp nayo inasababisha hii simu kujaa. Maana ninaposema WhatsApp, maana zakawa na group nyingi sana kwenye simu yako ambazo zinatuma faili nyingi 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 nyingi. Kwa vile vile nitakuonyesha trick gani nyingine ya kuzuia kwenye group la WhatsApp ili yani kuzuia zisijaze space kwenye simu yako. Sasa trick namba moja, tuanze trick ya kwanza. Lakini kabla sijaanza trick ya kwanza, vile vile katika video hii nitakuelekeza baadhi ya vitu vya muhimu kwenye WhatsApp. Yaani unapotumia WhatsApp kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakurahisishia kuitumia WhatsApp vizuri. Sasa pale ikitokea endapo una group nyingi sana na una watu wengi ambao unachat nao kwenye simu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nitakupa vya kusaidia kuweza kuaccess taarifa kwa haraka kwa kutumia hiyo shortcut fulani fulani ambazo zipo kwenye WhatsApp. Sasa tuanze na hii trick ya kwanza, namna ya kufuta zile program update. Sasa ili uweze kufuta program update na kuongeza space kwenye simu yako, utatakiwa uende kwenye setting. Kwa utatafuta setting kwenye simu yako, utafuta setting. Kama unaona hapa, naingia kwenye setting. Ukishafika kwenye setting, utakwenda kwenye sehemu iliyoandikwa app and notification kama unavyoona hapa. Kwa utategemea na aina ya simu yako. Kuna simu nyingine aina hiyo app and notification, kuna apps tu. Kwa utakuja hapo kwenye app. Ukifika hapo kwenye app utafungua, basi utafanikiwa kuona list ya program zako zote. Sasa hapo unafanyaje kuweza kuondoa space? Kwa mfano, tufungue hizi program zetu uone. Sawa? Hapo ina load, tusubirie kidogo. Hii simu na program nyingi, tuone. Sasa hapa nimefungua program zangu zote za kwenye simu. Sasa hizi program zitaload na kuonyesha size ya kila program moja. Kwa mfano, tuje tuiangalie WhatsApp. Ukija kwenye WhatsApp, sawa, ukija kwenye WhatsApp yangu utaona na WhatsApp mbili, kuna hii WhatsApp business na hii normal WhatsApp. Utaona hii normal WhatsApp inasoma 3 GB, 3.34 GB, na hii normal WhatsApp business WhatsApp inasoma 1.91 GB. Sasa hapo utaona kabisa kwamba hizo GB ukiangalia program ya WhatsApp yenyewe ina GB 3. Sawa? Sasa tuende kwenye kutifungua WhatsApp tuone sasa. Ukifika hapa tutakuja hapa, kuna vitu vingi vingi, kuna notification, kuna permission, kuna storage. Ndio hapa kwenye storage. Tukiingia hapo kwenye storage utaona programu halisi ya WhatsApp yenyewe, yaani size yake ya programu halisi yenyewe ina 121.
Lakini hizi user data hizi utaona inasema GB ngapi? GB 3. Sawa? GB 3, hapo kuna cache MB ngapi? MB 5. Maana yake hizi GB 3.22 hizi sio za program, bali ni zile update ambazo umezifanya na zile faili ambazo ziliingizwa kwenye program. Kwa mfano kwenye WhatsApp ulituma video na nini, zote zinahesabiwa hapo. Kwa namna gani unaweza kuziclear hizi hapa? So sababu WhatsApp yangu mimi natumia na vitu vingi, siwezi kuiclear yenyewe mpaka nikafanya uhakiki wa document zangu ambazo zimo mule ili nizitoe. Maana ukiclear hapo, kama kuna document ilituma kwenye WhatsApp basi zote zitatoka. Alafu kitu kingine ambacho kinaongeza MB nazo uzito, utaona kwenye hii cache. Sawa? Cache ndio tunasema MB ngapi? 5 point. So kama muda mrefu program hujaitumia utakuta hapa cache inasoma sana MB zaidi ya nyingi. Sasa hizi cache maana yake ni nini? Kwamba ni vile vijani, hizi cache sio faili ambazo ni za muhimu, bali ni ule uchafu chafu ambao unaufanya baada ya kuwa unachezea chezea kompyuta. Baada ya kuwa unachezea simu. Kwa mfano kwenye kompyuta cache zote tukafananisha na zile temp file. Sasa hivi unafanyaje? Una clear cache. Ukiclear cache utaona zile MB aje? MB zile zifanya zimekuwa zero. Kwa maana space wewe umeongeza nini? Kwa kama ilikuwa GB 1 GB 2 basi itakuwa imepungua. Sasa turudi tutafute program ambayo nika clear hii user data. Kwa mfano sasa nitafute program ambayo haina vitu vangu vingi. Kwa mfano tuje kwenye program mojawapo hapa ambayo naweza nikaifuta na nikapunguza vitu vyake. Kwa mfano tutafute program gani? Program. Tuje jaribu kuangalia program ambayo naweza nikaifuta vitu. Kwa mfano tuje kwenye Facebook hii. Sawa? Tukifungua Facebook hapo tunaona inasoma 478. Je, tuangalie 470 ndio programu halisi? Nitakwenda hapa. Baada hapo nitakwenda kwenye storage. Tukifika kwenye storage utagundua cache ina KB 127. Tuclear. Tukisha clear itakuwa imefanya imejifuta. Ukija kuangalia program size yenyewe ya Facebook ina 100 na ngapi? 63. Alafu user data yake ni MB ngapi? 310 na ngapi? 15. Kwa ni clear storage. Nikiclear storage itanipeleka huku hivi. Sawa? Anasema this app data including file and setting will be permanently deleted from this device. Nitasema delete. Nikidelete maana yake nini? Sasa user data zitafanyaje? Zitaanza kupungua kama unavyoona hapa zimepungua. Sawa? Maana itabakia app size yenyewe inafanyaje? Inayotakiwa. Turudi kwenye program nyingine kwa mfano. Sio kila program itafutika yote kama ilivyo. Hizi Facebook na nani wanazilimit ziendelee kuexist. Sasa kuna tuangalie program mojawapo nyingine ambayo kwa mfano tuje tufungue YouTube. Tukifungua YouTube kwenda kwenye storage utaona cache ni MB 1, nita clear cache. Umeona size imefanya imeongezeka. User data ni MB 49. Nikisema ni clear user data, nikiclear tu zimefanya zimefuta. Kwa size imebaki ngapi? 148. Kwa hiyo hiyo ndio namna kupunguza hizo storage. Kumbuka kama uli update maana zile size za zamani itabaki hizo. Kwa hiyo kile ukiclear storage, clear storage yote, maana utafuta vile vitu vyote ambavyo havipo kwenye program. Kwa hiyo vitafuta kila aina ya uchafu uchafu. Ila tahadhari hapa sasa, kuna baadhi ya program kama kuna document fulani zipo zimeshikwa na hiyo program, utafanyaje? Unazifuta. Kwa mfano hiyo Facebook au tuchukulie hiyo WhatsApp, ukiclear automatic unaweza ukashangaa zile documents za kwenye WhatsApp zimefanyaje, zimefutika. Kwa hiyo kabla ya kufuta hakikisha kwamba unaangalia vitu vya muhimu unavitoa pembeni, lengo vikusaidia kufanyaje, yani visije vikapotea. Kwa hiyo jitahidi sana fanya hivyo. Kwa mfano tuje tukiingia program nyingine hapa, upande mwingine program nyingine labda tuachane nayo. Nafikiri kwa upande wa kupunguza, kwa upande wa program nafikiri utakuwa umenielewa. Sasa tuhamie upande wa pili sasa. Upande wa pili tulisema sababu nyingine za kusababisha ijae ni hizo program ambazo unazitumia sasa hizi za online za kuchat hizi.
Kwa mfano Facebook, WhatsApp, ukiingia kwenye WhatsApp, tekniki moja hapo ya kuzuia WhatsApp isijaze vitu kwa haraka, kuna kitu kinaitwa disappearing message. Maana yake ni kwamba hii yenyewe. Haya, tuende kwa upande wa WhatsApp sasa. WhatsApp hapa inasababisha kujaa vitu. Sasa hapa kuna tekniki nyingi. Tekniki ya kwanza utaweza kuingia useti kwamba useti ile disappearing message, kwamba disappearing message inamaanisha nini? Kwamba weza kwenye group lako au kwenye WhatsApp by normal kwamba una seti vitu vile vinajifuta automatic ndani ya siku kadhaa. Kwa mfano ukija hapa disappearing message, message zipotee ndani ya muda fulani. Kwa hiyo ukija ukiseti hapa utachagua hizo message zipotee ndani ya masaa 24 au siku 7 au siku 90. Kwa maximum days ni siku 90. Maana ukafanya ukichagua hapa siku 90, sawa, au masaa 24 au masaa 7 au siku 7, maana yake ndani ya siku 7 zile chat ambazo zimeingia kwenye WhatsApp yako zitakuwa zimefutika automatic, kwa maana yake tayari zitasaidia kupunguza uzito kwenye simu yako. Vile vile kitu kingine, sehemu nyingine ya kuja, utakuja kwenye setting hapa. Kwenye setting, kwa mfano kwenye setting hapo utakuja utazuia, kwa mfano ukija hapo kwenye storage and data, ukija kwenye storage and data ukiingia, sawa, kuna sehemu utafika hapa nakwambia sasa hapa inaweza kutokea kitu kingine. Kwa mfano kitu kingine kimeongezeka hapa. Kwa mfano utasimu tena inakula bando sana, nashangaa tu umeweka bando dogo mara pure imeliwa na limeisha. Kwa ukija hapa sasa kuna hii media auto download. Maana yake ni nini? Hapa unaweza ukaseti na download automatic au zisi download. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu ameweka data lakini kama video, mapicha amejidownload. Kwa hiyo inasababisha ni hapo. Kwa hiyo maana ukija hapa when using mobile data, maana kama ukiwa umewasha data kwenye simu yako, maana yake ni media gani download automatic. Kwa hiyo ukaweka tiki basi zina download, ukiondoa tiki maana yake hazidownloadiwi. Ikitokea umeconnect na wifi na yenyewe hivyo hivyo, kwa unaangalia. Kwa sababu nyingine moja hapo inafanya vitu vijae, picha nani simu zijae ni hapa. Alikuwa set kwa umakini hapa. Nafikiri kwa haraka haraka, kwa kifupi nitakuwa nimesha kuelekeza namna gani ya kumanage storage katika simu yako. Sasa kuna kitu kingine nikuongezee, nimekwambia kwa kitu cha tatu cha muhimu. Kwa mfano ukiwa kwenye WhatsApp sasa. WhatsApp sasa hivi wame-update, wamerahisisha. Ukiangalia hapa juu kuna hizi buttons zinaonekana, kuna hii all, unread, favorite, groups. Maana yake nini? Hii all utaona chati zote. Unread baki itakuruhusu kuona zile chat ambazo zote ambazo hazijasomwa. Sawa? Na kuja kwenye favorite hapa, favorite maana yake ni nini? Favorite ni kitu kimoja, ni kuelekeza kitu kimoja. Favorite maana ni vyenye umuhimu kwako. Mfano, let's say kwa mfano mimi hapa na group kama 200 hivi. Kwa hizi group kama 200 tafsiri yake ni nini? Kwamba ikitokea zimeingia chat nyingi, maana yake inaweza katokea kuna chat za muhimu sitaziona haraka. Kwa hiyo kwa mfano nikaamua labda kwa sababu mimi na chat nyingi kwenye group yangu na group zaidi ya 200, kwa hiyo labda group la kazini nitaliseti kwenye favorite, maana yake hata kama kuna message 500 mia ngapi zimeingia, cha kwanza nitaenda kwenye favorite, lakini nitakuta vile vitu vya muhimu nilivyo viseti ambavyo nataka nipate taarifa kwa haraka. Kwa hiyo hapo kwenye favorite maana yake ni nini? Kwenye favorite hapo maana yake utaviseti vitu ambavyo vya muhimu, aidha mtu fulani unataka yani kwamba ukiingia kwenye WhatsApp kwanza usome message zake huko kwanza, hapo ndio uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo vitu hivi utaviseti kwenye nini? Kwenye favorite. Sasa hapo na seti vipi? Unaweza ukaingia hapa, utakuja hapa chini kwenye manage favorite. Baada ya hapo, kabla hazijawa nyingi hapa, utakuta kuna button inakuruhusu kuadd. Sawa? Sasa ikitokea zikiwa nyingi sana zaidi ya 5, kuna wakati zinagoma kuseti hapo. Badala yake sasa unafanyaje? Kwa mfano, unaweza ukaingia kwenye chat moja. Kwa mfano hapo unaweza ukaingia kwenye chat moja hapo, sawa? Aidha tuchukulie tunaingia kwenye hili group. Ukifika kwenye hili group hapa, utagonga hapa juu. Baada hapo utakuja hapa chini, sawa? Ukishalifungua hapa kama unavyoona, utakuja hapa juu utaona hapa Kwa mfano ngoja remove from favorite au add to favorite. Kwa urahisi hapa yeyote kwa mgonga hapo, ukimgonga yes maana yake wanapo au umeona imeandika remove from favorite, maana yake tayari iko kwenye favorite. Kwa maana yake nikija huku nikigonga favorite maana nitakuta wote ninao list hapa. Kwa maana mimi kwa mfano nikiingia bado nataka nione kama group zangu hizi kwanza niziangalie zina message gani, baada ya hapo ndio niendelee na group hizo nyingine. Au mtu yeyote, kwa mfano hata namba ya mtu mmoja hapo unakuja unamshika na muadi pale. Kwa hiyo ndo kitu ambacho WhatsApp wamekirahisisha kwa sasa. Vile vile kuja hapo kwenye groups, maana yake hapo utaona magroup tu ambayo yapo kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Nafikiri mpaka hapo kuna kitu umejifunza na umeelewa. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia turn on notification kwa ajili ya kupata update mpya. Asante sana.